Kuna mambo yanaendelea kwenye huu uwanja ambayo sio ya kufurahisha umma wa michezo Tanzania, lakini
Yanga ni shabiki wa Young Africans, anaonekana akiwa mnyonge sana baada ya kukosa ushindi katika mchezo wa nyumbani ambao ilikuwa akipata ushindi anaelekea katika hatua ya robo finali. Bwana, mambo vipi?
fresh ipo.
Pole sana kwa matokeo.
Sasa football ya matokeo sana ya kudisappoint kama hivi, totally disappointed, lakini haina budi kuanguka ni kutakiwa sasa kunyanyuka na kuanza mapambano mapya na sio kukata tamaa. Sisi tumehuzunika kama timu yetu hivyo imetolewa katika hatua za makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Si mbaya, unajiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja kwa sababu football ndio nature yake iko hivyo. Kuna yani wanasemaga kinachokupa furaha kuna siku kitakupa huzuni, that's why tumepokea hivyo.
Unafikiri hasa changamoto ilikuwa wapi? Mechi dhidi ya TP Mazembe mmecheza vizuri kabisa, lakini pia mechi ya Hilal Omdurman imekuwa na mchezo bora kabisa. Leo changamoto ilikuwa wapi hasa mpaka mkashindwa kupata matokeo?
Sidhani kama leo kwa upande wetu kulikuwa kuna changamoto kubwa kiasi hicho ya kuathiri kupata matokeo. Nadhani wenzetu wamefaulu kucheza na mwamuzi na baadhi ya watu wamefanikiwa kucheza na uwanja. Hivyo yani haiwezekani Yanga ninayojua mimi nacheza nyumbani kama tunacheza ugenini. Hata ugenini tunacheza vizuri kuliko tulivyokuwa tunacheza leo nyumbani. Kwa hiyo nadhani hao kwenye hiyo side ndio wamefaulu, wenzetu kucheza na mwamuzi na huu uwanja kuna mambo yanaendelea kwenye huu uwanja ambayo sio ya kufurahisha umma wa michezo Tanzania. Lakini ndio hivyo, tumeshaondoshwa. No matter what, utaongea, utamtukana mchezaji, utamtukana kiongozi, utamtukana kocha, lakini kocha huyo huyo na wachezaji hao na viongozi hao hao ambao unategemea watetee taji lako la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nadhani tumeanguka kimataifa, huu ndio muda wa kurudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga.
Lakini wanasema pia leo kocha kama amewaangusha katika mfumo, tulizoea kuona pembeni kule akianza Pacome, leo ameanza na Kennedy Musonda. Unalizungumziaje?
Sasa hao ni wao wanaosema, kwa upande wangu mimi ndio hao niliokuambia, sijaona tatizo totally la kusema kwamba Yanga limetupelekea kukosa matokeo. Mimi nadhani kwenye hayo mawili niliyokuambia, hao wanaoendelea kusema nao ni mawazo yao na mawazo ya mtu yaheshimiwe. Kwa hiyo sidhani kama yana nafasi kwangu. Mimi sidhani kama Pacome angeanza ndio tungeshinda. Pacome amecheza kipindi cha pili, mbona tujapata hata goli la offside? Kwa hiyo sio sababu, yani nitukubali tu tumetolewa kwenye mashindano, turudi kwenda kujiandaa upya.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki wenzako la kuwapa hamasa la kuelekea msimu ujao wa michuano hii.
Kukata tamaa ni dhambi. Unapoanguka unanyanyuka, unajikunguta, unaendelea na safari. Kwa hiyo sisi bado tutaendelea na safari, ndugu yangu.
Poa, shukrani.